Wanaposema wanawachuoni ni kikao chema, tafsiri yake kikazi hiki ni ibada. Kesi ikaanza hapo. Ile kusema kikao ni chema, ukisema kikao chema ni ibada, kesi ikaanza hapo. Kama ni ibada, kakufundisheni nani? Kwani huko watu hawakufa? Maswahaba Mtume walikaa kama hivi, sio ibada? Wazushi wakubwa nyie. Basi watu wa media watakata kipande hiki tu, wazushi wakubwa. Watu wana njaa. Lakini hatuna wasiwasi, na sisi tunawasubiri siku ya Kiyama. Mtatulipa tu dhulma hizi. Niongee na wanafunzi wenzangu, sina uwezo wa kuongea na mashehe. Nilisema maneno haya leo msikitini kwetu, nitasema kidogo hapa. Katika sheria tofauti na katika akida. Akida imeieleza ibada ni moja tu, lakini katika sheria ibada ni mbili, ziko aina mbili. Na hata tunaposema sunna, wazee wa manhaju sunna, basi sunna nazo zipo aina mbili. Nazungumzia katika sheria. Ibada, kuna ibadatun mufassala na kuna ibadatun mujmala. Na sunna, kuna sunnatun muttarida na kuna sunnatun mafhumatun minan nas. Kwa hiyo ile kumwambia mwenzio we sio mtu wa sunna, sijui unakusudia sunna gani mjomba? Kuna ibadatun mufassala, ibada ambayo Qur'ani ama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeichambua utekelezaji wake. Ala mithli sala, unaanza hivi, unafuata hivi, unafuata hivi, kisha utamaliza hivi. Ibada hiyo itakuwa imekoma hapo. Ibada kama hiyo inaitwa ibadatun mufassala, imedadavuliwa, imechangana. Funga, unaanza kufunga hivi muda huu, sio ukiamua tu kufunga hivi hivi, na ukifika hapa funga imekwisha. Ibadatun mufassala. Lakini kuna ibadatun mujmala, kama ambayo ameifanya na sisi tukaisikiliza ndugu yangu Ustadh Abdallah Rajab. Qur'ani ilipokuja ikasema warattilil Qur'ana tartila, usitafute nasomaje, kama ndiyo makamati nitumie bayati rasti sika. Warattilil Qur'ana tartila, we soma hata ikiwa kwa majaka, waladiyati dhabha falmuriyati qadha, bora tu usome vizuri, umesoma. Na yule atakayesoma kwa rasti, kwa Hijazi, kwa Nahawandi, kasoma. Hakuna aya wala hadithi iliyokuja ikaeleza sauti na mfumo wa usomaji, haipo. Ibadatun mujmala. Rasulullahi Muhammadun katika jumla aliyopata kuyaeleza, watumitul adha ani tariqi sadaqa, na kuondosha barabarani vitu vitakavyodhuru watu, vinavyoudhi watu barabarani, hiyo ni ibada na inaitwa sadaka. Lakini Mtume hajasema uokote kwa miguu, utupe kwa mkono, utumie leki, utumie jembe. Inachotakiwa toa, iwe kwa gari la taka, iwe umebeba kwa kiroba, we toa tu. Unatoaje? Mtume akuelekeza. Ibadatun mujmala.
Rasulullahi Muhammadun akasema, idha mata ibnu adama inqata'a amalu illa min thalathin sadaqatin jariyatin sadaqatan jariyatan sadaqatun jariyatun. Utakavyosoma tusigombane. Sadaqatin jariyatin. Mwanadamu mwenyewe aliyekusudiwa hapa ni Muislamu. Akishakufa harakati za kujifanyia mwenyewe zinakuwa zimekoma hapo, isipokuwa harakati zilizozalika kutoka katika mambo ya aina tatu, ila min thalathin, yani jambo hilo kama linatokana na moja kati ya haya, basi hilo halitakatika. La kwanza, sadaka endelevu. La pili, Mtume akasema elimu ambayo itaendelea kuvunwa faida zake kwa waliosalia. Kama hivi mzee huyu aliyefanya kazi akatengeneza watu, watu wanaendelea kusomesha, yeye kafa. Hii ni sadaka pia, amali ni katika nini? Elimu ambayo endelevu. Mwisho kabisa nilipopata mimi, awaladin swalihin yad'u la. Mashehe wapo hapa, sitaki kukaa kwa mimi, ninachotaka yad'u la hapa. Yule sikafa, katika vitu atakavyoendelea kuvuna maiti wako kaacha mtoto anayejitambua kwamba ametoka katika mifupa ya watu waliyemlea, akawa anakumbuka yad'u la, sio daala, yad'u la. Usije ukasema mbona mwaka jana mliomba. Mtume ya kusema daa lahu yad'u la ni mudhari ul hasil litajaddudi wal istimrar. Kwa maana hayo ndiyo maisha yao, hukaa na kuwaombea dua nani? Wale hawa. A B yad'u la. Mtume Muhammad hakuelekeza huyo ndugu yenu mumuombee dua lipi na muombeje. Kama ipo nisaidieni, na kama haipo inaitwaje? Ibadatun mujmala. We omba tu, umetumia Qur'ani. Kwanza tukubaliane kiasili, hasa tuzungumzie kiakida, yale tunayoyasoma yote hayawi ndiyo dua, yale ni tawassul. Dua ile una Mwenyezi Mungu msamehe, hiyo ndiyo dua. Sasa unatawasali kwa yale uliyosoma. Kutawasali kwa Qur'ani haramu. Ina maana mjanielewa au? Katika dini watu wakakusudia kumuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu tujalie nyoyo zetu ziwe safi, tupendane, tuhurumiane. Tunatawasali kwa Qur'ani, kasomwa alifu lamu tabaraka, hii ndiyo tawasali. Haramu. Ibada yenyewe ni mujmala. Kwa hiyo naunga mkono hoja ya mwalimu kwamba kikao chema. Wakati mwingine tunarumbana kwa sababu namna gani ulivyoelewa wewe na namna gani nilivyoelewa mimi. Na Mungu kafanya makusudi, watu sote si aliyotuumba, kila mmoja akampa uwezo wa kuelewa maneno. Mmoja katika wenzetu, vijana wenzetu, lakini wengine kwa umri inaweza akawa mwanetu, hatutajani majina, mfano lakini natoa, alisema maulidi hayafai. Moja katika hoja zake, kuna maneno katika maulidi, assalamu alaika ya mahiya dhunubi, ni kufuru na shirku, mmetoka katika Uislamu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuita mahiya dhunub. Niliuliza leo pale msikitini kwangu, Wala usisomo, usitwalii kwa jadhba. Kati ya ukafiri na dhambi kubwa lipi? Kubwa ni nini? Ukafiri. Katika Sahihul Bukhari, narudia tena, katika Sahihul Bukhari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Ana Muhammadun, ana Ahmadu, ana almahi alladhi yamhu Allahu biyal kufra. Yani yu almahi Mtume kajiita mwenyewe, wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biyal kufra. Hivi kitu gani hiki nye mashehe? Si majazi mursali alaka sababi? Si kama hadithi ile tu, saumu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na ujao, ndio inayofuta ile. Saumu inafuta dhambi ile ni majazi alaka sababi, yani funga ya Arafa ndiyo sababu ya watu kufutiwa madhambi ya miaka miwili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu ya kufuta na kuondosha nini? Ukafiri. Yeye ni nani? Sababu. Wewe ukuelewa vizuri tu. Na hivyo hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo nani? Sababu ya sisi kufutiwa nini? Ina maana tukishika mafundisho yake tunafutiwa, tufutiwi? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Nini kinatokea? Yuhibbukumullah, alafu wayaghfir lakum dhunubakum. Imeisha. Tusigombane, tusaidiane katika maarifa, tusitukanane, tusaidiane katika maarifa. Inawezekana ulichokijua umekijua sahihi, nisaidie na mimi. Inawezekana ulichokijua hakipo sahihi, tuwe karibu, tutasaidiana. Ndivyo walivyoishi wenzetu kule nyuma. Sunna, manhaju sunna, manhaju sunna. Sunna mbili, sunnatun mutarira. Kuna sunna imeainishwa kabisa. Mtume kasema katika sunna zake, fanya jambo fulani, funga Jumatatu ipo Ni sunnatun mutarida. Kufunga Alhamisi Ashura ni sunnatun mutarida. Lakini yale wanayokataa baadhi ya watu, mfano wake baada ya kupiga miayo ukasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Hii huwezi kukuta hadithi inasema ukipiga miayo sema a'udhu billahi, hamna hiyo, bali ni sunnatun mafhumatun minan nasi, sio mutarida. Fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Umetohoa hapa kwa sababu kule Mtume anasema atathaubu minash shaitani, na ndiyo fatwa ya Lajina na ndiyo fatwa ya Ibn Bazi. Mpaka Ibn Baz akasema fi salati wa kharijiha la shay'a la, atakayesema audhu billahi ndani ya sala na nje ya sala hana dhambi, hana lawama, kwa sababu jambo lenyewe limetokana na nani? Na ukiitakid hapa, ukiitakid nafanya hili kwa sababu latokana na shaitani, inakuwa ni sunna, unapata thawabu. Na sunna hiyo itaitwaje? Sunnatun mafhumatun minan nasi. Kinachozingatiwa ni nia. Waniyatu shartun lisairil amal biha salahu wal fasadu fil. Mambo mengine madogo tu, tusigombaneni. Mtu mmoja akasema katika maulidi amegundua makosa 30. Ya subhana, linafridhi yote makosa kweli 30. Kishike kitabu cha maulidi kitazame, kama umeona makosa 30, saizi iko ngapi? Basi hata hapa kupima nako unahitajiaje profesa? Mungu katufundisha mfumo wa maisha, mahesabu. Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi. Tatizo liko wapi? Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihim. Maisha mahesabu. Pombe na kamari ina faida kubwa, watu wanatajirika.
Watu kadha kadha. Lakini faida ya kwenye pombe na kamari inazidiwa na balaa lake, wa ithmuhuma akbaru min nafihima. Usisubiri aya kwambia acha pombe tena, madhara yamezidi kulikoni faida. Makosa kitabu kizima 30 aya eleza mazuri mangapi? Sijui naeleweka vile. Maalesh. Haya nitajieni baada ya Qur'ani, kama yupo aninyosheke. Kitabu chochote kilichoandikwa ambacho hakuna ndani yake makosa au wanachuoni hawajakinyoshea kidole, kipi hicho? Hiyo Sahihul Bukhari, wapo watu wanasema ndani ya Sahihul Bukhari kuna hadithi dhaifu. Wewe unataka kitabu kiwe perfect 100 kwa 100, 1000 kwa 1000, unapata wapi mjomba? Hivi basi, narudia maneno yangu, tusitukanane, tusishambuliane, wala tusiwatukane wanawachuoni. Niliwaambia juzi wanafunzi wenzangu, sijui jana vile tuite, ukisikia hadithi sahihi ni sahihi bilijtihadi, ujue. Yani wanawachuoni katika jitihada ya ile istiqra kuifuatilia ni jitihada, wakaiona kuwa nini? Hakuna aya lameshika hadithi hiyo sahihun mutlaq, hakuna. Sijui naeleweka? Ndiyo maana Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, munisikilize vizuri, alipoulizwa kuhusiana na itimadi ya hadithi za Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi, mwana wa chuoni, tuache hizi kasumba mwana wa chuoni kumuona kama muuza ndimu, ni mwana wa chuoni Sheikh Albani, akasema haitegemewi tashihi ya Sheikh Albani. Sababu nini? Huja kasahihisha hadithi dhaifu na akadhoofisha hadithi sahihi. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin kuonesha kwamba zile ni jitihada na yeye ni mwanadamu, aweza akapatia ama na hivyo hivyo katika fatwa. Kwa niwaombe vijana wenzangu tunaosoma sasa hivi, tuacheni hii mihemko. Baada ya kusomeshwa Tabaraka Dhul Ula, unajua kuimba vizuri, basi walobakia wote hawajui kusoma. Haya masala ya jitihadi tena yanajulikana, kanuni ya sheria wasomi wapo wanajua. Kanuni inasema al-ijtihadu la yunqadhu bimithlihi. Ikiwa jitihada ameifanya mwanachuoni fulani akasema kuwaombea dua waliokufa yafaa, na mwingine akasema haifai, wote wametumia jitihada, hakuna kafiri hapo. Hiyo ni ikhtilafu lmafuhumi, innahu la yunkaru lmukhtalafu fihi wa innama yunkaru lmujmau alaihi. Haya tungekuwa tumeyashika tusingepata tabu. Sisi basi nikae chini na nina ndondo sehemu nyingine. Sisi ndo mambo yetu haya, tamkikasirika. Tuna maulidi mtoni kule kwa Ustadhi Muhammad Hamza. Sisi haya ndiyo mambo yetu. Tuendeleeni kuwaombea dua wazee wetu, hatuna cha kuwafanyia. Mdengereko mimi nilisema mara moja, mdengereko mimi ya Rabbi, nikirudi nyumbani mpaka Kiswahili kinanipa shida. Kiswahili kidogo kinatengenezeka kwa sababu ya kuja kuja huku mjini, akina namna gani kazi kaifanya mwalimu wangu mpaka kuweza kutamka kidogo alhamdu. Hivi mzee yule mie namlipa nini kama sikumuombea dua ya Rabbi? Mimi nitakuwa mtovu wa adabu kiasi gani? Kwenye ndoa tu, ndoa tumejua na mtaani, I love you, I love you tu, lakini mdomoni tu, ukapeleka barua umemuoa, mkagombana, mmeachana, bado Mungu anasemaje? Wala tansaul fadla bainakum, kuweni waungwana, msisahau wema mliopata kutendeana, mkaapizana tena. Tutaona kama utaolewa tena wewe, utanijua mimi nani, mimi ndio wastazi na huyu naye, tutaona kama hiyo kigari chako utakuwa nacho, kiduka chako tu, wanapi. Mungu hataki hayo. Kila mmoja akatafute utamu sehemu nyingine. Wala tansaul fadla bainakum. Tuendeleeni Kuwaombea dua nani? Wazee wetu, tusidanganyike. Ikiwa katika tauhidi hakika alkamalul mutlaqu lillahi wahda, hakuna mkamilifu, yuko wapi? Basi kwanza mpaka katika maisha hakuna mkamilifu, kapatia kakosea, aombewe dua. Wakama tadinu, na wewe ukifa utaombewa dua. Wewe kama unaona haifai kuombea na dua yako peke yako, haya ndivyo ulivyoelewa wewe, laisa lil insani illa ma saa, umeelewa hivyo. Kwani hakikatan swala ya jeneza hasa kihakika ni swala? Anza hapo hapo tu, swala ya jeneza ni swala? Isingekuwa katika madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal inafaa kuswalia maiti bila udhu, kwa sababu wanaatakidi ile sio nini, sio swala lile dua katika madhhabu ya Ahmad bin Hanbal. Waangalie vijana wenzao katika Mughni ya Ibn Qudama, masala yameelezwa vizuri haya. Wanasema kwamba hii sio swala, ingekuwa swala tungesema ushirikina, swala gani mbele kuna mtu? Kwa hiyo tuombeane dua na kumwombea aliyekufa. Kaanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye katumia Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu wa akrim nusulahu, si ndio dua yenyewe hiyo hiyo? Kwa hiyo mimi nimetawasal kwa Qur'ani, mwisho namtaja tena mzee Kindamba, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil. Hii ndio dua yenyewe. Ile Qur'ani sio dua, ile tawasuli. Wanaosema mbona unasoma Alamtara? Alamtara sijasema dua, ile ni tawasuli, na kutawasal kwa Qur'ani jaizun la mani'a fihi. Atokee huyo sheikh kitabu chake anacho, haramu kutawasali kwa Qur'ani, subutu. Kwani hao wagonjwa si tunaombea kwa hiyo hiyo? Na hatukuanza sisi, ameanza Bwana Mtume wewe Mtume sikatawasa kawaombea wagonjwa kwa ayati kursi, kwa alhamdu. Hiyo mule katika alhamdu aya gani nazungumzia mponyeshe maradhi yake? Na maswahaba walikuwa wanafanya ile tawasuli, kisha wanamuomba Mwenyezi Mungu mponyeshe maradhi yake huyu mjamaa. Hiyo ndiyo dua, na Qur'ani ni nini? Tawasuli. Tuendeleeni kuwaombea wazee wetu. Mwenyezi Mungu awasamehe wazee wetu,